Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tunakutana kupeana story na update ambazo ziliweza kuendelea katika mitandao ya jamii hivi siku za karibuni. Lakini nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote ambao hamja subscribe, basi karibu katika familia ya Bongo Media ili kuweza kupata habari motomoto, na pia kwa wale ambao ni wageni basi usisahau kudrop comment zako, ambao kwa wale sio tayari ni wanafamilia wa Bongo Media. So moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu baada ya Mange Kimambi kuja kutoa siri kadhaa kwamba Zuchu hajaweza kuwa na mahusiano yaliyo bora kwa mume wake Diamond Platnumz na kuweza kumtunza kwa namna moja au nyingine, ni kwamba inasemekana kuna tetesi kuwa Gigy Money katika siku ambazo alikuwa amekwama huko nchi za nje, basi nyuma ya usaidizi wake alikuwepo mwanamuziki Diamond. Na moja kati ya ahadi ambayo walikuwa wamewekeana ni kwamba Gigy Money kama ataweza kurudi, basi ataweza kuwa pamoja na Diamond. Lakini kitu hichi Zuchu amekuja kukithibitisha na kukipinga kwa vikali kuwa yeye hatotoa nafasi yoyote kwa mwanamke yoyote ambaye atajaribu kuvunja ndoa yake au mahusiano yake. Na kwa upande huu Zuchu anadhihirisha kuwa kwake msimamo bado upo pale pale kumpenda Diamond na kuweza kumheshimu kwa nafasi yake ambayo ameweza kuipata. Na hichi kitu ni kizuri zaidi kuona kwamba Zuchu bado hawezi kupinga chochote, japo walimwengu wanaweza kuja na stori zao, lakini kwa upande wake yeye hatotikisika na maneno ya walimwengu. So advice kubwa katika masuala ya mahusiano ni kwamba jaribu kuwa na mahusiano yaliyo bora, mahusiano ambayo utakuwa kiziwi kwa mtu mwingine, lakini utakuwa ukisikia kwa mtu mmoja tu. Na pia tujifunze kuto kupokea maneno kwa watu zaidi ya kwamba kuwasikiliza, na kisha kama utachukua feedback basi utakaa chini na kutafakari yale yote ambayo yametokea. This is Bongo Media. Basi nikushukuru kwa time yako hii mpaka tutapoonana wakati.